Nayo taasisi ya misaada ya Kiislamu ya African Relief Organization yenye makao makuu nchini Kuwait leo imeendesha zoezi la kuchinja wanyama katika eneo la Kigamboni hapa Dar es Salaam na kugawa kwa wananchi masikini, yatima na katika misikiti kwa ajili ya kusherehekea siku kuu ya Eid al-Hajj baada ya mahujaji kumaliza ibada ya hija nchini Saudi Arabia.
Wakizungumza wakati zoezi hilo likiendelea, afisa habari wa shirika hilo Jamali Rwambo amesema ng'ombe 100 pamoja na mbuzi na kondoo 400 wamechinjwa na nyama yote kusambazwa kwa wananchi wenye uhitaji wakiwemo masikini, yatima na misikitini.
Kama mnavyofahamu, leo ni siku ya Idi na sisi African Relief tumeandaa kwa kusherehekea kwa kuchinja wanyama ambao ng'ombe tunao kama 100 na mbuzi pamoja na kondoo tunao kama 400, na hawa tutachinja hapa Dar es Salaam na kugawa katika mikoa wa Dar es Salaam pamoja na vitongoji vya jirani.
في البداية بنهنئ الشعب التنزاني العظيم بهذا العيد المبارك، عيد الأضحى المبارك. ومنظمة أفريقيا للإغاثة تعمل على مساعدة الفقراء والأيتام، وتعمل على مساعدة الأسر الفقيرة من أهل تنزانيا. مشروع الأضاحي هذا العام ذبحنا 150 بقرة في دار السلام و400 من الماعز، وغير المحافظات الأخرى قرابة 150 بقرة و300 من الماعز في محافظات مختلفة، سواء دودوما أو سنجيدة أو موانزا، كاجيرا، كيجوما وهكذا.
Baadhi ya wananchi waliofaidika na msaada huo wa nyama wameipongeza taasisi hiyo ambayo kila mwaka inatekeleza zoezi hilo mara baada ya kumalizika kwa ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu.
Natoa shukurani zangu kwa dhati kwa Waislamu wenzetu ambao kwa moja au mbili wametoa sadaka hizi ambazo za vitoweo katika kusaidia sisi watu ambao kwa hali zetu Mwenyezi Mungu atakuwa tuko chini, lakini tunashukuru wao, Mungu kawapa uwezo kuja kwetu na kutuangalia pia kutuona kwa sisi tunastahili kupata haki hii.
Miongoni mwa shughuli ambazo zinazofanywa na shirika hili zinajirejea kila mwaka, na vile vile kuna shughuli nyingi mbalimbali ambazo zinazofanyika za misaada mbalimbali ya mayatima, familia zisizojiweza. Lakini miongoni mwa kazi hizi za kheri ambazo zinafanyika kila mwaka zinajirejea wakati na wakati, lakini lengo kubwa ni kuwasaidia wale watu ambao wasiokuwa na uwezo wa kuweza kupata nyama au jambo lolote, ili waweze na wenyewe kupata furaha katika wakati huu mzuri wa sikukuu, ili waweze kusherehekea vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.